Vizuri, DART ni nini?
DART ni wakala wa mabasi ya mwendokasi Dar es Salaam.
Kwa hiyo wale DART, Mheshimiwa Rais ameutoa hela kwa watu wa DART ambao ndio hasa watakaotumia stendi hii pamoja na barabara hii, lakini kwa huku mbele wanaungana na TARURA. Sasa mkandarasi waliyempa hapa ni yule pia ambaye anajenga ile barabara ya kule Gongo la Mboto. Kwa hiyo nimeona nije hapa nitembee na nimpe agizo mtu wa DART kwamba tunamhitaji mkandarasi aliyeshinda tenda hiyo, tumuone hapa site na mitambo yake haraka iwezekanavyo. Mimi nataka nije niyaone magreda wiki lijalo. Inawezekana wiki lijalo nikaona magreda hapa? Kafikishe ujumbe, ila tunataka hapa angalau mabasi ya watu yanaharibika, mvua zikinyesha maji yanaingia kwa watu, lakini mabarabara haya tunayoyajenga mengi hayana mitaro. Mamitaro inakuwa ni nyumba za watu.
Na hizo ni chemba mwalimu, hizo wanafunzi wako humo.
Chemba nisema mnyoshe mkono mmoja niambie, ehe.
Sema hizi hapa ni chemba, sio maji, yani ni chemba. Hapo humo kuna shule, ni chemba za maji zinafanya za maji.
Ni chemba. Ni maji machafu yanayotoka wapi?
Sio maji ya mvua, haya ni chemba. Kwa hiyo humu kuna wanafunzi, kuna watu wanashuka kutoka sehemu mbalimbali.
Watu wa DAWASA wako wapi? Watu wa DAWASA wako wapi? Watu wa DAWASA wako wapi? Hebu mpe mic huyo. Umesikia hizo ni chemba?
Hawa wanachungulia tunakuondoka.
Sogeza mic, sogeza mic.
Shida kwa wanafunzi jamani, wasiojua hapa ni nini, wanaingia tu.
Hebu ngoja, hebu ngoja. Haya, mwananchi mmoja achukue mic. Sogea, sogea. Sogea.
Kwa mkoa hii ni kero ya karibu miaka mingi, sio leo wala jana, sawa. Na hii unaona ni mavi yale, ni mavi ambayo inatoka kwenye haya machemba haya. Sisi ndio tunakaa hapa, tunashinda hapa, tunakula hapa kila siku. Umeona kila mwaka hii barabara umeona iko hivyo. Sasa umekuja hapa kidogo unaweza kwa nini na sua hili tatizo. Umeona kwamba hizi chemba zinatema kila siku, wanakuja DAWASCO wanachokonoa, asubuhi anatoka tena, wanachokonoa asubuhi anatoka tena. Umeona? Kwa hiyo ndio kero yetu hapa.
DAWASA. Umesikia?
Nimesikia, nimepokea, nitalifikisha kwa sababu operation ya maji taka haya.
Wewe ni nani pale DAWASA?
Mimi ni engineer upande wa maji safi.
Upande wa maji safi.
Yes.
Kwa hiyo unaweza kama uelewi nini maana ya maji chafu. Yanaweza kawa anazungumza na mtu ambaye sio sahihi.
Yeah, of course mimi na operate upande wa maji safi, lakini nimeyapokea kwa maana ya kuyawasilisha kwa wahusika.
Mpigie meneja wako aungane na mimi leo.
Haya, ndio, nimepokea.
Sawa sawa? Umenielewa? Hapa wananchi wanazungumzia kuhusu mavi.
Yeah, ngoja nimpigie meneja maji taka.
Na hapa huyo meneja maji taka mwambie.
Waje wanyonye leo
Kwa sababu kama ikishakuwa ni kero kwa muda mrefu, na DAWASA pia na nyinyi pia mmeshakuwa kero hata kwetu, mnaweka maji chafu, maji machafu kwenye mifereji ya maji safi.
Ndio,
Mna connect kule. Kwa hiyo watu wa kupigwa penalty ni nyinyi pia DAWASA. Kwa sababu mnakula hela kule, mnashindwa kuleta huku huduma.
nimepokea mkuu,
Sasa hapa mwambie mimi ninapotoa kisogo hiki kwenda huku, magari ya maji taka yawe hapa.
nimepokea mkuu, ndio, nimepokea.
Umeelewa mpaka hapo? Yaani mimi ninapotoa tu kisogo hiki, magari ya maji taka yawe yanakuja hapa.
Yeah, ndio, nimepokea.
Ili yaendelee na hii kazi ambayo wananchi imekuwa ni kero kwa muda mrefu. Lakini wakati huo huo DAWASA, TARURA, DART ni muhimu mkakutana kwa pamoja, mkazungumzia hayo machangamoto ya machemba na ujenzi wa hizi barabara. Mkifanya kazi kila mmoja kivyake, mtarudisha tena matatizo yatabaki pale pale. Lakini mwisho tuache usanii.
Hiyo ndio kubwa.
Usanii mkiendelea na usanii tutaumizana bure sisi kwa sisi. Hapa tunazungumzia wananchi, lakini tunazungumzia uchafu ambao vipindupindu hapa vikija hapa tunarudi tena kule hospitali. Tunaharibu taswira ya mji kwa mambo yetu wenyewe.
Kweli mkuu.
Acheni usanii. Leteni huduma hapa. Kwa hiyo wewe huku unakokwenda usiuje kwanza kwangu. Mpaka uite magari yaje hapa. Alafu ndio muungane na mimi. Manager mwambiaje kule?
Haya, nampigia.
Sawa sawa?
Ndio mkuu.
Haya, wananchi. Nadhani mmenielewa kidogo. Haya, ngoja mimi niendelee na ziara. Sawa sawa?
Mmenielewa jamani? Nitakuja tena baada kama siku 3 au siku 4. Nitakuja tena hapa. Wakisema nakuja wanafanya fanya usafi. Surprise. Leo surprise. Hakuna, hamna vitu hapo.
Ukija ukiwaambia wanakuja na mafumo hapo kama nini wanakuwa wanafanya usafi, ukija uonekane kupo vizuri. Uje kama
Asante sana kwa ushauri. Sawa sawa jamani. Lakini mwisho naomba niwathibitishie kwamba serikali yenu lazima iendelee kuwa macho. Mji wetu wa Dar es Salaam nilisema hivi kwamba hata mafuriko hauna. Baadhi ya watu waliona kama mkuu wa mkoa amechanganyikiwa. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba kuna ujenzi kadhaa uliofanyika haujaheshimu kabisa njia za maji. Mwisho wa siku maji yanakosa pahali pa kwenda, halafu yanakusanyana pamoja, yanaleta madhara kwa watu. Lakini jambo la pili, kuna mifumo miwili. Kuna kitu kinaitwa mfumo wa maji ya mvua ambao ni storm water, na kuna mfumo wa sewage system. Wenzetu hawa wanachokifanya na baadhi ya majumba, wanaachia maji machafu kwenye mfumo wa maji ya mvua. Halafu mwisho wa siku sasa maji ya mvua yale yanapokwenda tunadhani maji, kumbe ni vinyesi. Halafu mwisho tunaibua magonjwa. Kwa hiyo mtu akumpiga penalty pale ni mtu wa DAWASA ambaye yeye ndiye anayepaswa kwenda kuwakagua watu walio connect kwenye mfumo wa maji ya mvua. Si mnaelewa mpaka hapo? Lakini jambo la tatu nilisema kuna baadhi ya wananchi katika kujenga hawajaheshimu pia njia za maji, na wamekwenda kabloku kabisa njia za. Sasa Dar es Salaam bahari hii hapa. Uongo jamani? Yaani malalamiko kwa Dar es Salaam ni sawa sawa na malalamiko ya mtu wa Morogoro, sawa sawa na malalamiko ya mtu wa Iringa ambaye hana ziwa wala bahari. Sisi tunashindwa nini connect mifereji yetu ikamwage baharini? Unaona kabisa kwamba ni tatizo la akili za watu, bali sio tatizo lenyewe. Ndio maana nikasema ninyi mnaimba wimbo wa mafuriko kuwasaidia ambao wametuharibia mji. Kumbe walioharibu mji mkiimba wimbo wa mafuriko wanafurahi kwa sababu wanaona wao hawajafanya makosa. Haya ni makosa ya mainjinia wetu, wala hakuna mtu mwingine. Mmenielewa ndugu zanguni? Na barabara zingine zilijengwa chini ya kiwango, mvua ikija inasomba, na kwa sababu inasomba chini ya kiwango, mbona Mandela Road haisombwi kwa mvua hii hii? Kwa nini barabara hapa mjini vinasombwa? Ni kwa sababu vimejengwa chini ya, na kujengwa chini ya kiwango kuna mambo makubwa mawili: ama ni kweli bajeti ya wakati huo ilikuwa ni ndogo, magari machache, au wezi walijiingilia katikati wakachota nusu nusu kajenga barabara. Jamani, uongo huo? Sasa kama mwizi yupo na mimi huku, kuna haja ya kumchekea? Lazima nimueleze barabara iundwe upya, na mimi ndio nitasimamia tena. Jamani, mmetumeona mpaka hapo? Kwa hiyo nia ya serikali yenu ni njema, na ndio maana hata jana kuna watu walinisikia nikasema, ukiona una umri wa zaidi ya miaka 40 huna hela, usilaumu serikali.
Hela inategwa.
Simeelewa mpaka hapo? Jamaa amesema hela inategwa, kwa sababu yeye haiwezekani kila siku kama mtu analawama. Hapana, ukishagundua tatizo chukua jukumu lako ili uweze kufanya mambo mengineyo. Hayo ndio maana umenyosha kwa muda mrefu. Ndio.
Samahani, mimi
Sogea, sogea, sogea tu.
naitwa Faraji.
Sogea, shika mic, shika mic.
Naitwa Faraji Mustafa. Kwa jina linalotambulika Chacha. Ni dereva wa hapa. Kuna watu hapa siku na changamoto, tukipita hapa gari tunakata siku nyingi kila siku, lakini kuna watu wakawa wamejitokeza hapa wakawa wanakuja wanachukua 2000 za ushuru. Kuna siku hapa ushuru sijui wanasema manispaa.
Ushuru wa nini?
Alafu walikuja wa parking, ndio walikuwa wanatumia mashine ya parking. Baada ya hapo madereva wote wakagoma na abiria wakashushwa kwenye magari. Wakasema hii gari walipiga chini gari yangu mimi. Kwa sababu akakataa kutoa hiyo hela, kwa sababu yeye nakata spring nafika pale mimi kutengeneza gari kufika hapa na ndio kutoa 2000 nikakataa. Tukaambiwa sasa njoo iko hivi, tunatoaje 2000 inaenda wapi? Madereva wote wakashusha abiria wakaja kufanya kupiga chini gari yangu na baadhi hao na waliohusika na mambo ya sijui hapa wakaja
Wako wa ushuru.
mmoja wapo huyu hapo.
Huja mwenye kakofia huyu.
Huyu hapo. Sasa huyu hapa. Sasa ana viongozi wake juu 2000 inaenda wapi? Atuelimishwe, tuhitaji kwanza kuelimishwa kwanza.
Wanawakatia risiti.
Wanakata risiti lakini lazima namba ya gari. Unaona, risiti zile mashine ya parking.
Eti risiti zenu zikoje?
Mwambie aje sogea hapa.
Zina namba gani?
Kwa namba ya gari, madereva wote wako hapa. Sogea kwanza hapa.
Hamna risiti mnionyeshe moja? Hamna ushahidi wa risiti?
Risiti zipo lakini zilikuwa hazina namba ya gari. Hatukuwa tuandikie namba ya gari hapa. Baadhi walikuwa wanatoa namba ya gari hamna. Sasa walikaa baada ya kuweka mgomo wakakaa wakaitana pembeni. Sawa, wakaitana ndio wakaanza kusema kwamba sasa kama namba ya gari tafute.
Mkurugenzi wa manispaa wa jiji. Mkurugenzi, hizi si mashine zako? Si mashine zako hizi au ni
Ni za kwetu, ni pesa zetu.
za kwenu eh?
Pesa zetu ndio.
Lazima zitoe namba, si ndio?
Sawa sawa.
Zisipotoa namba ya gari,
Nafikiri ni kwa sababu ya ule wa haraka wa magari, ile utype mpaka weke na namba inachukua muda. Nafikiri ndio maana ni ya kwetu, ni ya kwetu kabisa, ni halali kabisa.
lakini akikata hela unaiona ni ya kwenu.
Na labda tu niseme kitu kimoja, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hawa ambao wanafanya shughuli za usafirishaji hapa ndani, kutokana na uholela huu, kwa muda mrefu wamekuwa hawalipi kabisa mapato ya jiji. Hivi karibuni tumeanza kuwalipisha, na kwa mwezi mmoja sisi tumeweza kukusanya at least milioni 18, lakini before ilikuwa ni 0-0. Kwa hiyo ni miongoni mwa maeneo ambapo
Huyu anayeongea ni mkurugenzi wa jiji.
tumekuwa tukipoteza mapato makubwa sana. Yaani walikuwa wanafanya biashara bure kabisa. Kwa hiyo tulizungumza na umoja wao wakakubaliana, lakini baadhi ya madereva wamekuwa tu kuna reluctance fulani, wanakataa, lakini tunashukuru mpaka sasa hivi compliance iko juu.
Sawa.
Tume 18 kwa mwezi mmoja.
Milioni
Sasa tungeenda hivyo milioni 18.
18.
Tungeenda hivyo na tungekuwa tuna makusanyo hayo kwa muda mrefu, maana yake shughuli nyingi zingeweza kufanyika kwa ufanisi. Nashukuru.
Huyu ni mkurugenzi anasema kwa muda mrefu hapa wa madereva walikuwa walipi ushuru kwa muda mrefu. Wakakaa wakazungumza nao, wengi wakakubali kuanza kulipa, wachache wamegoma mpaka leo, si ndio?
Wale wameendelea kuwa na goma, ndio wao wanaubisha sana.
Wanaendelea kuwa wanagoma.
Lakini ameongea vizuri, ina maana kwamba kwanza ilikuwa inachukua elimu alafu atufuate sisi ili tupewe elimu. Tusingekataa kutoa nani, lakini kusema kwamba hatujui aliwachukua wakina nani, lakini angetufuata sisi madereva jamani,
Kwa hiyo mkurugenzi, haya sawa, basi ngoja tufanye hivi mkurugenzi, baada ya ziara yangu njoo tena ukae na hao watu wa ushuru, njoo watambulishe, alafu hao madereva wote sawa sawa, kaa nao tena waambie tunataka ushuru, tutengeneze barabara, tutengeneze hivi, nchi inajengwa kwa kodi, si ndio?
Naam. Nashukuru. Sawa. Nashukuru. Kabisa.
Kwa hiyo atakuja tena.
ndio haina shida, lakini kidogo rekebisha hapo, sisi tutakuwa shida.
Sawa, kwa hiyo atakuja, si ndio?
Haya, hamna shida.
Akishakuja msidinde tena, si ndio?
Hamna shida, hamna shida.
Si ndio? Ehe. Simama hayo tu.
Hamna shida.
Maana najua na nyinyi mmepata faida kidogo kule nyuma, mmepiga piga kama mkwara.
Basi asante.
Sasa amekuja mkurugenzi, huyu ndio mkurugenzi wa jiji, hela yenu iko salama. Mpaka amesema ameshakusanya milioni 18. Na huyu ndio mkuu wa wilaya wa Ilala. Na huyu ndio mstahiki meya wa Ilala. Tuko na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Ilala. Zote hizi ni taasisi muhimu ambazo hela yako haiibiwi.
Asante sana.
Sawa sawa eh? Asante sana. Kwa atakuja tena ili mpigane shule. Lakini najua shule mnaijua, sema tu. Haya, nashukuru sana jamani. Asanteni sana.